I say, kuna watu ambao unaweza kuwa unawaheshimu sana na ni wa maana sana, unaheshimiana nao sana, wengine ni wachungaji, watumishi, lakini linapokuja swala la kuwa tajiri na mafanikio na biashara, lakini wako shallow wale watu, hawaelewi vitu vingi. Kwa anaweza kuja akakupa bonge ya ushauri wa hovyo, ushauri mbaya, hadi ukashangaa kwamba je, huyu ndio mtu ambaye nilikuwa namheshimu? Na bahati mbaya ni kwamba kuna watu wengi ambao hawajui kupembua. Sasa anauchukua ule ushauri, anaufanyia kazi kama ulivyo, unashangaa anafeli. Kwa nini? Alitegemea kwamba yule mtu atampa ushauri wa maana, kumbe anamjaza hofu ambazo yuko nayo yeye. Sikia nikwambie, unavyohitaji kufanikiwa, tafuta wataalamu kwenye hilo eneo la biashara ambao unaifanya wewe. Tafuta watu ambao wana mtazamo chanya. Inawezekana mtu ni profesa yuko chuo kikuu, lakini hajui, hana idea kuhusu biashara ambayo unaifanya wewe. Kwa ukichukua zile opinions au idea zake ukaanza kuzifanyia kazi wewe, na yeye hajawahi kufanya biashara ambayo imefanikiwa hata moja, tegemea tu mshahara. Sikia nikwambie, unafeli katika maisha yako. Sasa sikia nikwambie, kuanzia leo tafuta ushauri ambao ni wa gharama kwa watu ambao kweli ni critical thinkers, watu ambao kweli wamefanikiwa katika eneo ambalo unalitaka. Kama unataka kucheza mpira, nenda kwa mcheza mpira au kocha akushauri kule. Kama unataka kujenga biashara ya network marketing, tafuta ambaye ni network marketer ambaye amefanikiwa kama mimi hapa, umenielewa? Kama unataka wewe uende kwa mtu ambaye anafanya insurance amefanikiwa, nenda tafuta mtu ambaye amefanikiwa katika hilo eneo, alafu jifunze kwake, msikilize. Sikia nikwambie, Millionaire Mentor Mr. Joseph, Billionaire Ndobandola hapa. Share, like na comment.